Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, namuinua kwa sababu ya upendo wake, nambariki kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nashukuru pia kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Najua ya kwamba tutaenda kubarikiwa jinsi ambavyo tulibarikiwa wiki iliyopita, na ninaamini ya kwamba wasikilizaji wote ambao walisikia neno la Mungu wiki iliyopita mlibarikiwa. Hata siku ya leo tutaenda kubarikiwa kupitia neno ya siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu ataenda kunena pamoja na wewe, utabarikiwa, utainuliwa na utajengeka kupitia neno hili. Siku ya leo ningependa tusome katika kitabu cha Ezekieli wa 3 mlango wake ni wa kwanza. Hii inaongea kuhusu mwito wa Ezekieli, na sana tungependa kujua ya kwamba siku ya leo twastahili kufanya nini kama Wakristo. Tunastahili kujifundisha kula neno hili ama kusoma neno hili na kutafakari kila wakati katika maisha yetu. Jinsi ambavyo Ezekieli aliitwa, aliweza kujua ya kwamba ili neno la Mungu liko na nguvu na liko na uwezo katika maisha yake. Asubuhi ya leo ningependa tujue ya kwamba Ezekieli alipoitwa aliweza kugundua ya kwamba neno hili liko na uwezo na nguvu katika maisha yake. Na Ezekieli vile alipata aliweza kukuwa nabii ambaye ni tofauti kwa wote. Ezekieli aliweza kuwa tofauti na wengine kwa sababu ndoto yake ilikuwa tofauti na ya wengine, na aliweza kupewa ile karatasi ya kuweza kutafuna ama ile neno la Mungu akaweza kuitafuna ili akaweze kutafakari kuhusu ile neno na kuweza kuambia wengine kuhusu ile neno. Baada ya kukula ile neno aliweza kutafakari ama aliweza kumeza ikafika kwa tumbo lake, na akaweza kujua ya kwamba ili neno linaweza kufanya kazi katika maisha yake, na akagundua ya kwamba ili neno ni tamu kuliko asali. So asubuhi ya leo twastahili kujua ya kwamba neno la Mungu sio tu, lakini neno la Mungu ni ukweli. Neno la Mungu liko na uwezo juu ya maisha yetu. So wacha tukasome katika kitabu cha Ezekieli sisi wote. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ezekieli 3 mstari wake ni wa kwanza. Nasema ya kwamba naye akaniambia, mwanadamu, kula kile kilicho mbele yako, kula huu ukurasa wa kitabu, kisha uende ukaseme na nyumba ya Israeli. Ndipo nikafungua kinywa changu, naye akanilisha ule ukurasa wa kitabu. Inaonyesha ya kwamba tukikula neno la Mungu tutaweza kujua jinsi ambavyo tunaweza kuenenda katika neno lake. So tukakule neno la Mungu siku zote za maisha yetu, ili tukaweze kuwa na tukaweze kuwa na nguvu, tukaweze kuwa na afya ya kiroho. Bwana asifiwe. Tukule neno la Mungu katika maisha yetu, maana Biblia peke yake ndio inaweza kutupatia nguvu katika njia zetu za kila siku. Neno la Mungu liko na nguvu, liko na mamlaka katika maisha yetu. So tukaweze kukula ili neno kila wakati, tukaweze kutafakari kuhusu ili neno usiku na mchana. Neno hili, maana Biblia inasema ya kwamba aliambiwa ya kwamba ili neno ama ili hiki kitabu cha Torati lisitoke katika kinywa chake, likaweze akatafakari usiku, akaweze kutafakari usiku na mchana. Hata nasi siku ya leo tukaweze kukula ili neno, maana katika neno hili kuna furaha yetu, katika hili neno kuna afya yetu, katika neno la Mungu kuna upendo wetu, katika neno la Mungu kuna uweza ambaye tunaweza kufanya mambo makubwa kupitia neno hili. Wacha kila mmoja akawe na neno la Mungu asubuhi ya leo. Kumbuka ya kwamba neno hili litakufanya ukaweze kukua. Neno hili litaweza hata pia kujenga tabia yako, litaweza kujenga hata na uhusiano wako na Mungu. Ukisoma neno hili uongeze na maombi, uongeze na imani ambayo uko nayo, utaweza kusimama, utaweza kustahimili mambo yote ambayo yanakuja katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo tunapatana nayo kama Wakristo. Kuna mambo mengi ambayo yanapatikana katika ulimwengu huu, mambo ambayo hayafurahishi, lakini ukiwa na neno la Mungu, Simama kujenga hata na uhusiano wako na Mungu. Ukisoma neno hili, uongeze na maombi, uongeze na imani ambayo uko nayo, utaweza kusimama, utaweza kustahimili mambo yote ambayo yanakuja katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo tunapatana nayo kama Wakristo. Kuna mambo mengi ambayo yanapatikana katika ulimwengu huu, mambo ambayo hayafurahishi. Lakini ukiwa na neno la Mungu, simama imara. Ukiwa na neno la Mungu, ukajua ya kwamba wewe utashinda, maana neno hili ni furaha yetu, neno hili ni amani yetu, neno hili ni upendo wetu, neno hili ni ushindi wetu. Tupende neno la Mungu, tafakari neno la Mungu usiku na mchana, na furaha yako itakuwa kamili, amani yako itakamilika, na upendo wako utakuwa sawa ukiwa unapenda kutafakari kuhusu neno la Mungu. Ningependa pia usome katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wake wa 16. Ningependa usome hiyo ili ukaweze kujua ya kwamba nabii haitokani na mwanadamu, lakini unabii unatokana na Roho Mtakatifu. Tujue ya kwamba unabii haitokani na wanadamu. Ni wanadamu ndio wanatumika na Mungu ili wakaweze kutoa unabii, lakini unabii unatokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Biblia pekee ndio unaweza kuwa na utawala. Inaweza kuwa na utawala katika maisha yako. Na pia neno la Mungu linaweza kuwa na utawala katika maisha yako. So kumbuka ya kwamba neno la Mungu ni mamlaka juu yetu. Neno la Mungu ni mamlaka yetu. Neno la Mungu ni nguvu yetu. Neno la Mungu linaweza kutufanya tukawe na ujasiri ya kutembea, ujasiri wa kunena, ujasiri wa kubariki wengine. Ningependa asubuhi ya leo ujue ya kwamba neno hili ni ishara ya kwamba wewe ni mtoto wake. So furahia neno la Mungu, kula neno la Mungu, tafuna neno hili, weka neno hili katika moyo wako. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi ya kwamba naliweka neno hili ndani yangu nisije nikakutende dhambi. Tuweke neno la Bwana katika mioyo yetu, tuweke neno la Mungu katika maisha yetu ili tusije tukatende dhambi hata siku moja. Ezekiel aliweza kutafuna, akaweza kukula neno hili na akaweza kujua ya kwamba neno hili ni tamu kuliko asali. Tupende neno la Mungu. Penda neno la Mungu kuliko vile unajipenda wewe mwenyewe. Penda neno la Mungu kuliko mambo mengine ya ulimwengu huu, ili ukaweze kubarikiwa na ukaweze kuinuliwa. Wacha Bwana awabariki, wacha Bwana awainue, wacha Bwana awajenge, wacha Bwana awahimize siku zote unapoendelea kutafakari kuhusu neno la Mungu usiku na mchana, na utabarikiwa. Na siku ya leo najua ya kwamba utabarikiwa jinsi ambavyo ulibarikiwa wiki uliopita, hata siku ya leo najua ya kwamba umebarikiwa, na hata wiki ambayo inakuja najua ya kwamba mtaenda kubarikiwa zaidi na zaidi. Hii ni mwanzo tu, na Bwana anaendelea kutubariki na kutunenea. Wale wako manyumbani mwao, ninatangazia ya kwamba Bwana anawapenda, anawajali na anawashughulikia na anawawasia mema usiku na mchana. Mkatafakari kuhusu neno la Bwana na mkatembee katika ujasiri wake, katika upendo wake na amani yake, katika jina la Yesu, na Bwana atawabariki. Wacha tuombe tunapoenda kutamatisha neno hili. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua, nasema asante. Wewe ni Mungu mwema, ulio mkuu na ulio mtakatifu. Wewe hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuabudu asubuhi ya leo kwa sababu ni wa ajabu. Asante kwa sababu ni ya neno lako Jehova. Naomba ya kwamba neno hili likapate nafasi katika maisha yetu. Bariki wasikilizaji wote ambao watasikia neno hili. Bwana ukawainue, ukawajenge. Tazama hata Ezekiel alipoambiwa ya kwamba akatafune neno lako na akakule akaweka katika maisha yake, alikuja akagundua ya kwamba neno hili lilikuwa tamu kuliko hata na asali. Na asubuhi ya leo twajua ya kwamba neno lako likiwekwa ndani ya maisha yetu.